Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, ni katika makumbusho ya kila siku, ni makumbusho ambayo yanatufaa, yanatusaidia katika mambo yetu, katika maisha yetu kila siku. Siku moja katika safari zangu nilikuwa nimetoka mimi na watoto wangu, tumekwenda nyumba moja. Basi nikakutana na mama mmoja akaniambia, mashallah, umekuja na watoto wote na gari. Nikamwambia ndio. Na akaniambia mara pili usipendezee kutoka namna hii. Mimi nafsi yangu nijisi vibaya wakati ananiambia vile. Nikasema kwa nini kaniambia kitu kama vile? Lakini sikujua nini maana yake. Lakini nilipokuja katika Qur'an al-Karim, Surat Yusuf aya 67, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, anasema ni Yaqub baba yake Yusuf anawaambia ndugu zake Yusuf, mnapokwenda katika mji sokoni, msiingie katika mlango mmoja, muingie katika milango tofauti. Alikuwa na maana kwamba lau kama angeingia kwenye mlango mmoja kwa wakati mmoja, likitokea jambo lolote, basi wote wale wanaweza kadhurika. Siku zote unapokwenda na watoto wako au na familia yako sehemu moja, watu wakikuona sema du, masha, hawatamki neno mashallah, wanakaa mshtuko. Ule mshtuko ni ain moja kwa moja, kwa sababu hakumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kuona wote wamekuja pamoja, ile mshtuko ule unaosikia lile ni moja kwa moja ni ain. Sasa kutaka kuepukana na mambo kama haya, unapotoka na familia yako, kama ni mume unatoka na mke wako na watoto wako, basi usichukue watoto wote, toka na nusu au robo au chukua mmoja. Na unapotoka na mke, unapotoka na watoto wako vile vile, usitoke pamoja na wote, chukua nusu au robo au mmoja, kitu kama hivyo. Usiwachukue wote kwa wakati mmoja sehemu moja, mara nyingi inakuwa ni hatari. Na dalili ipo wazi kwenye surati Yusuf aya 67. Ni muhimu sana kujua ndugu yangu Muislamu, fadhakir fa inna dhikra tanfa ala almu'minin, kumbushana nikakumbushana kutawafaa kwa wale ambao wenye kuamini. Naamini wewe unanisikiliza ndugu yangu ni mja ambaye unaifahamu, na tupo tutakumbushana. Alkamal huwa Allah, alikamilika ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.